KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Nendeni ulimwenguni kote mkayajuze mataifa kwamba hii ni Nyarugusu Camp. Na ligi inayochezwa Nyarugusu Camp ndio ligi nambari 1 kwa ubora barani Afrika kwa upande wa wakimbizi. Tukiwakilisha Tanzania vyema kabisa. Jua la ushindani likiwaka vizuri kabisa kwenye kambi ya Baba Juma. Hello Tanzania. Karibuni sana kwenye marasha karafuu ya Nyarugusu. Karibuni sana kwenye jua la ushindani la nyumbani. Vikosi vikiwa vimependeza kabisa. Mambo ni yete yete, mambo ni kababe kababe. Ni wanaume wawili wakiletwa kwenye pitch hii leo kuonyesha viwango vyao, na njonjo zimeanza asubuhi hii namna hii. Leo ni lazima tujue mshindani ni nani na mshindwaji ni nani kwenye uwanja huu. Uwanja uliopewa wasifa ya kumiliki historia dume, aidha mechi mpya kwa kutokea hapa Nyarugusu, uwanja wa Save Stadium, uwanja mzuri sana. Endapo umeutumia vibaya uwanja wa Save Stadium utakuliza, lakini kwa matumizi mazuri utakufurahisha mno. Wale wengi wamelia hapa Stadium Save, wale wengi wametoa machozi na kufurahi pia, usisahau hilo. Mechi za nyuma za wawili hawa wote walitoa sare na kuwa na alama 1-1, huku Buffalo akichukua nafasi ya tatu, lakini REGIE des Eaux walinzi wa maji wakiwa na nafasi ya 4 kwenye kundi lao. Nani kuongoza kundi? Je, ni sare nyingine kuonekana hapa? Mimi sijajua. Mimi ni Filsoni Munasi, Profesa Amosi, niite mwamba burudani. Niko na Omi Kikofia kwenye mambo ya kamera. Zinafanyika taratibu za mwisho ili kutibua mbunge kwenye uwanja huu wa Save Stadium. Mambo yake ni yete yete kabisa. Mambo yakiamka kwenye uwanja huu, mashabiki wakiitika. Ni timu mpya, lakini katika timu 10 ambazo zina mashabiki wengi hapa kambini Nyarugusu, Buffalo waliovalia jezi aiza uzi mweupe na kijani. REGIE des Eaux ndo wenye uwanja kwa siku ya leo, aiza ndo wamiliki. Lineup ya REGIE des Eaux, head coach Adamu Hamisi Swedi, goalkeeper ni Francois Martin, Ebasomba Etan ndo captain, Yakobo Bayombe, Francois Obedi, Felix Shabun, Fernandez Msafiri, Esambo Eoba, Isaac Junior, Pondamani Aibol, Mtako Patrice. Hiyo ndo lineup ya kikosi cha watu wanaolinda maji, aiza waite REGIE des Eaux. Leo wamechomoka na uzi mweupe na kijani. Je, ni kujiosha au ni kuendelea kupaka mikosi mingine? Lakini lineup ya kikosi cha sare 1-1, sare ya kibabe mno, haijawahi kutokea kambini Nyarugusu, lakini ndio imetokea. Inabidi uamini macho yako hivyo. Lineup yao, goalkeeper tuanze na head coach. Head coach ni Ozimana Anis, lakini assistant coach ni Okuru Samsoni. Hao ndo walimu wanaoinoa timu ya Buffalo, timu mpya kambini Nyarugusu, ikiwa na mechi ya pili hii leo Save Stadium. Lakini goalkeeper ni Ndikumwana Richard, namba 18 mgongoni ni Okuru Frank, 16 Uwimana Kevin, 4 Yasini Mustafa, Boko Haramu mwite hivyo, 15 mgongoni Ndaisaba Jackson, 14 Lodri Junior namba 6 mgongoni Adiforsi Kamigo namba 13 Irankunda Ismail namba 8 mgongoni Clovis Junior namba 9 Haimimana Jackson namba 7. Majina mengine bana haya. Ngoi Gaheli ndo namba 10, ameshikilia namba ya dhahabu sana, namba nzuri ulimwenguni inayopewa sifa na wale wengi sana. Macho na masikio ya wapenzi wa soka yako uwanja wa Save Stadium hii leo kushuhudia bunge tamu, hatamu ya soka itashuhudiwa kwenye uwanja huu wa Save Stadium. Wewe ni nani kuikosa mechi ya leo? Wewe ni nani kutokuishuhudia mechi ya leo? Ni mechi nzuri, tamu tamu na tamu zaidi ya utamu. Mwambie rafiki yako akaze macho na misuli ili tuwe wa kwanza kushuhudia mechi hii na tupeleke matokeo mazuri nyumbani tutakapokwenda huko. Zinafanywa taratibu za mwisho kwenye uwanja wa Save Stadium ili mambo yaanze. Mbunge litimuliwe kwenye uwanja huu. Kinasubiri kipenga cha mwisho cha mwamuzi kulianzisha. Aidha wanaume wawili watoshane jasho vyema kabisa. Bado kunahesabika mambo hapa kwenye uwanja huu. Mlinda muda aidha mwamuzi wakati alipewa sheria 17 za soka na kuzitafsiri vyema na sheria ndogo ndogo za ligi hapa, yuko makini mno na kazi yake. Naam, kipenga kimesikika kwenye Save Stadium. Shalom Afrika Mashariki, shalom Tanzania, shalom kwa Kigoma. Karibuni sana kwenye marasha karafuu ya Nyarugusu.
Karibuni sana kwenye ligi mpya watoto wadogo championship. Watoto wa Dallas ma PDG wa mjini. Hao ndio habari ya mjini. Wameanza haraka haraka. Wamiliki sasa ni Orange.
Ebiko abe bina amanga.
Umewekwa chini, wamiliki wa mpira ni Orange ambayo ni Buffalo.
Kini ko babile nkatre nonante kat.
Watu waliopanda hewani kweli kweli. Wameanza sasa kupeleka mbele, akitafuta namba 9 lakini imeshindikana. Goalkeeper amekaa vyema kabisa Francois Martin akiinua macho yake kwa juu, angalia acheza na nani. Amejitokeza beki wake na katikati mwa uwanja, lakini mpira umekwenda nje ule mwembamba. Edi kochi Jackson, lakini bado kimesikika kipenga.
Kubura koze none.
Bado kuna namna fulani wachezaji wanaangaliwa kwa umakini mkubwa sana. Zinatakiwa zitumike sheria 17 za soka na sheria ndogo ndogo za Champions League. Wameanza haraka haraka wakitafuta bao la mapema watu wa Buffalo, namba 7 mgongoni ambaye ni Jackson, lakini amefanyana madhambi. Wameanza watu wa REGIE des Eaux, walinzi wa maji, lakini amekaa vyema kabisa Frank katikati mwa uwanja sasa, namba 13 Kamiko De Force, mmiliki na kwao De Force again Kamiko, lakini wameklini mpira huo El Captain Frank katikati mwa uwanja, namba 8 ambaye ni Ismaili Rankunda, lakini amepeleka nje Ismail. Ni wa kurusha kuelekea upande wa Buffalo, timu mpya kabisa kuwahi kutokea Nyarugusu Camp ikiwa na alama moja kwenye kundi lake. Wameruhusiwa watu wa linzi wa maji Etabo, lakini imeshindikana. Wanazongazonga na Ismail, mliki na kwao bado Jackson namba 9 ameishika mpira vyema kabisa, lakini umekwenda nje. Ni kona ya kwanza kwenye uwanja huu mapema hii. Watu wa Buffalo wamejaa kabisa, wako hawataki mzaa na mtu yeyote.
Bali yote tambara
Nyuma boli ni namba 4 ambaye ni Kevin Uwimana kupandisha kona hiyo. Hebu tuangalie maajabu yake kwenye uwanja huu. Je, atafanya aidha atafanyiwa? Uwimana Kevin akiuweka sawa mpira wake. Uwimana Kevin, kuna watu bido washaanza kuomba maelekezo kule kwa Uwimana Kevin.
Mona branga chimo maki ano nkambi ile varanga man.
Bado kuna taratibu zinafanyika za mwisho ili kuipandisha kona hiyo. Maelekezo yakiwa ni mengi sana. Walinzi wa maji dhidi ya Buffalo. Naam, ameruhusiwa Uwimana Kevin. Buffalo akitafuta goli la kwanza. Imeshindikana, ameclean vyema watu wa REGIE des Eaux, walinzi wa maji wakilinda vyema kabisa lango lao lisizurike. Ismail, naam, Ismail amekaa vyema lakini imeshindikana.
Olwere wasakizola maoni.
Umiliki sasa ni wa watu wa Buffalo. Buffalo ndo wamiliki wa mpira katikati mwa mpira.
Naam.
Naam. Nipo kazini msamani baadaye. Nipo kazini baadaye. Katikati mwa uwanja lakini amekosa mpira huo. Yes, ameshika vyema namba 10 ya thawabu 10 bora ulimwenguni, namba leo sifa, lakini amecheza utope utope. Kevin nyuma ya boli Uwimana namba 4 imekaa vyema lakini akimtafuta namba 7 imeshindikana. Ameclean vyema watu wa REGIE des Eaux wamejichanganya wenyewe. Hey, bado miliki. Yes. Ni uamuzi ambao alitaka kuchukua ni mzuri, lakini mkuu umeshinda kucontrol kila anachokitaka yeye, hivyo mambo yameshindwa kuwa ndivyo sivyo kwa upande wake. Wameanza walinzi wa maji katikati mwa uwanja, lakini umiliki ni wa kwao Buffalo Ismail, lakini amepeleka sehemu ambayo hakuna mtu kabisa. Ameanza goalkeeper Martin Esambo, bado umiliki na kwao Jackson. Yes, katikati mwa uwanja namo akimtafuta mchezaji wa kona amepatikana, umerudisha Jackson again. Jackson akifanya manjonjo ya kwake yeye mwenyewe anayajua katikati mwa uwanja, lakini umekuwa mpira ambao hauna maana. Esambo sasa ni Esambo akijidai katika eneo lake la kujidai. Esambo katikati mwa uwanja akimtafuta namba 12 wake amepatikana vyema kabisa. Naam, yes, mambo yamekuwa ni yente yente.
Eke.
Ele kapteni ameushika mpira vyema, amekutoa yes, kuna namba 7 wake. Mambo yamekuwa mazuri kwa upande wao, akitengeneza bao kwa nafasi hii, lakini imeshindikana. Amekaa vyema Ngoi, lakini mpira ni kwa bado Ngoi again.
Aonye twasole na maji.
Amekaa namba 9 mgongoni Junior Clovis akimtafuta Jackson. Yes, Jackson amejitokeza, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Martin amekaa vyema katika eneo lake la kulinda na Jackson again, namba ya kujidai.
Echwela. Elu inaka
Jackson amepeka majalo mazuri sasa kule kutafuta bao la kwanza, lakini imeshindikana. Kapteni amekaa vyema katika eneo lake la kulinda na kulinda vyema kabisa eneo hilo. Hey! Wazo umekubali, watu wamekubali maandamano ya watu wa Buffalo. Wameanza haraka haraka, ni Kevin nyuma boli akipesha majalo mazuri sasa kutafuta bao lingine. Ismaili we!
Faro wawe mwewe.
Buffalo we! Asubuhi asubuhi wameamka kabisa mashabiki na wachezaji pia wakitafuta bao kwenye uwanja wa Save Stadium. Ikiwa ni mara ya pili wamekuwa kwenye uwanja huu, lakini mara ya kwanza wamewalipa na kupata pointi moja kwa bingwa mtetezi. Sijui mara ya pili itakuwaje. Ile kapteni nyuma boli sasa kutengeneza mali hiyo, lakini amekurudisha na Ngoi. Ngoi na makumi ya dhahabu. Ngoi we! Ngoi ametoa vipesi. Anajilaumu kwa mpango ule kwenda hujazaa matunda mazuri kadri alivyokuwa anataka yeye.
Kocha tuwie hawa
Nyuma ya boli Martin Francois, bado umiliki ni wakaka akiwatuliza wachezaji wa kwao.
Takumanya bodi.
Wameanza katikati mwa uwanja, lakini umiliki ni wa kwao. Frank Ismail, Frank again. Ele kapteni akimtafuta namba 9 mgongoni Junior, Junior, Junior! Uwanja umeitika, uwanja umekubali. Hii ndio Buffalo, this is Buffalo. Wewe ni nani upinge? Uwanja umekubali, ni Junior 9 mgongoni, wakikubali na kupongeza pango. Hedi kocha amesimama juu na akishabikia kwa kiwango kikubwa sana. Hawaelewi nini kinatokea, watu walinzi wa maji wameshindwa kulinda vyema, lango lao limezuika katika uwanja wa Save Stadium. Hawaelewi watu walinzi wa maji. Ni goli la kwanza kwa dakika hizi za mapema mno. Ni dakika 8 kwenye uwanja wa Save Stadium. Walinzi wa maji wameshindwa kulinda lango lao na limezurika. Ni Buffalo, Buffalo win. Save Stadium imenyanyuka, imeitika, uwanja umekubali. Naam, kikatili mno. Kazi juu ya kazi. Unaweza ukasema Regideso kazi ilikuwa kuna kazi, na ni kazi zito sana. Kuwapangua hapa jamaa Buffalo ni kazi mpya nyingine ambayo haitafsiriwi, haijulikani itawezekana. Sasa wako nyuma kwa bao moja watu wa Regideso, wako mbele watu wa Buffalo, timu mpya hapa nyumbani, lakini imeonyesha ushindani mkubwa sana. Alicheza na bingwa, lakini sasa hivi anacheza na mtu mwingine ambaye ni Regideso. Hatujui itakuwaje. Endelea kutazama bonge hili kwa uzuri kabisa, kwa tamu yake nzuri.
Kaskila ase.
Oi.
Asena. Iyo. Asena mama. Iyo.
Eti? Niko mpira natangaza mechi kaka, kwa kidogo unanisumbua, nitakupigia baadaye. Kipenga kimeanza na kimesikika kusema kwamba mambo ni mazuri, mambo ni yete, mambo yamewaka kwenye uwanja huu, mambo tamu kabisa. Katikati mwa uwanja sasa ni Regideso, walinzi wa maji wakitaka kuokoa, lakini wameshindikana. Ni Ngoi nyuma boli, ameshika vyema kabisa katikati mwa uwanja Ismail Irankunda, Ngoi again, namba 6 mgongoni, lakini imeshindikana. McLean vyema, walinzi wa maji wakitaka kulinda na kuendelea kugadi. Amedanganya mtu na amedanganyika kule, ni Kevin katikati mwa uwanja sasa kutafuta Jackson, lakini Boko Haramu mwite Mustafa amefanya jema kabisa katika eneo lake. Ni kapteni Amepatia 7 ya dhahabu, 7 bora kabisa inayofanya majao mengi katika uwanja huu. 7 mguuni Jackson akimtafuta namba 6 wake ambaye ni Junior Lord Junior Ismaili Rankunda. Ismaili katikati mwa uwanja lakini imeshindikana, ameklini vyema kabisa mpira huo. Mpira umekuwa ni mgumu kwa upande wa walinzi wa maji za Regideso wakiwania mpira huo. Msafiri amekaa vyema lakini amekaa kufanyia madhambi.
Baye
Nyuma boli ni Frank.
Sana naye na nikasahau lakini niko kwenye mechi.
Frank nyuma ya boli,
Otango makala kwa. Ndamuona nimuulizie.
Captain Frank Nyonkuru, lakini kuna utulivu mwingi unatokea kwa mwamuzi na kutaka kuwafanya mechi iwe vizuri na sheria zitafsiriwe vyema. 17 za soka na sheria ndogo ndogo za ligi hapa nyumbani. Head coach wa Buffalo furani nyingi sana kwa upande wake,
Yameisha. Hata ene.
amemiliki vyema kabisa. Frank ameenda juu na ameufika vile vile, mfungaji wa bao Regideso, mpira umekwenda juu, Msafiri Ismaili ameunawa mpira.
Bamu tiketi wa mpe bamu na etaka ela lo bamu twa Sarau.
Sasa walinzi wa maji teji wameanza haraka haraka, namba 7 mgongoni, lakini Mustafa amekaa vyema, ni Msafiri sasa, lakini imeshindikana, bado wanawania mpira ule na Frank ambaye ni kapteni. 13 ameingilia kati kabisa pale hadi Force Kamiko. Frank nyuma ball.
Geuka! Geuka
Golikipa unayemwona kwenye lango la Buffalo ni golikipa wa Miracles wa zamani kabisa, mwite Richard Ndikumana.
Mzako ni mrefu.
Yuko fresh sasa, namba 7 wa Regideso akimtafuta ile kapteni wake Thomas, akitaka kuwa Thomas vyema katikati mwa uwanja, namu ameachwa lakini imeshindikana, amekaa vyema kabisa watu wa Buffalo ambaye ni Kevin. Naam, amepiga vyema, fantastic. Ameinua mashabiki kwa awamu hiyo. We Jackson, we utatua raha kwenye uwanja huu, unayashuhudia yote, sio korosi, sio cross, vigochi gonch. Oh my God. Jackson kaka, utatua kaka, utatua na raha. Hebu punguza basi manjonjo.
Ali Ronaldo yure.
Katikati mwa uwanja Isambu ameupeleka mpira huo lakini imeshindikana. Ismail amekaa vyema, mtu mrefu zaidi akimtafuta namba 13 wake ambaye ni Akamiko. Akamiko amerudisha nyuma lakini imeshindikana vyema, umiliki bado ni wa kwao. Namba 6 ameupiga vyema kabisa Junior akitafutwa Jackson sasa. Aimemana Jackson, Aimemana Jackson alitaka kufanya mpango mwingine kutafuta bao lingine katika uwanja huu wa Save Stadium, lakini imeshindikana na ameblokiwa vyema kabisa na namba 24, namba 24 ambaye ni Shabu Felix. Frankie Hedi coach. Frankie ameruhusiwa kupandisha majalo mazuri sasa. Buffalo akitafuta bao lingine. Buffalo, oh my God, ni off target ambayo iliwainua watu wengi sana na kudhania kwamba ni goli, lakini ndivyo sivyo. Martin nyuma ya boli, Francis Martin.
Watauana. Kasila ikayo mapoto.
Kuna sintofahamu imejitokeza kwenye lango la walinzi wa maji, lakini wameanza haraka haraka, wameanza chapchapu. Mpira bado wa kwao Regideso, Msafiri Montachi, lakini wameondosha nje.
Ata. Rabi mu alomba kalongi ija vile oh. Kwa tumini ni ato malonge.
Nyuma boli namba 12 Frank amekaa vyema kabisa, ambaye ni captain, na kuondosha nje again. Nyuma boli namba 12 Thomas, lakini amefanya madhambi Msafiri na captain Frank. Wako haraka haraka walinzi wa maji.
Domani eno.
Ukipeleka kumtafuta Isambo. Isambo amekaa vyema, Aiza mwita rafiki. Yes, amemchinja mtu mmoja na amekuwa kuchinjika. Imeshindikana ameklini mpira ule Ngoi Gahele. Ngoi Gahele. Ngoi Gahele bado anauburuza vyema Marasha Kafu, imepigwa kofi nzuri. Pesi maziwa, pesi asali. Nyuma boli ni Franki. Haimimemana. Gaele Gaene. Ngoi Gaele amepunguza mtu wa kwanza na amekuwa kupumzika, lakini mambo sio mazuri, amerudisha kwa Frank, bado amepiga vyema, ni daradani anacheza kwenye uwanja huu. Oh my God, utayashuhudia yote. Marasha Kafu anashuhudia vyema. Ni Frank ele kapteni. Mashabiki wameitika na wamekubali mpango ule. Ismaili akimtafuta Adifosi, lakini umekwenda nje, wameutoa watu walinzi wa maji. Naona maji yameuzidi unga kwenye uwanja wa Save Stadium. Uwanja upo kwa ajili ya Buffalo. Wako haraka haraka watu wa Buffalo wakitafuta bao lingine. Msafiri akiuwaia lakini umembambana kwenda nje, ni wa kurusha kuelekea. Ameanza haraka haraka ile Captain Frank amepiga cross nzuri kumtafuta Jackson, lakini amekaa vyema mchezaji wa Regideso Gaele ametunisha misuli vyema kabisa. Kofi nzuri kumtafuta namba 7 wake, lakini ni offside ya muda mrefu. Jamaa amehiba muda mrefu kabisa.
Baba na lwachi kwendi
Wanakuambia ni Kylian Mbappe wa upande wao wao. Boko Haramu Mustafa nyuma Paoli katikati mwa uwanja kumtafuta Ismaili, lakini kipenga kimesikika cha mwamuzi kuwa kuna kosa limefanyika. Yeye ndo ameona zaidi kuliko wote. Nende alipewa wazi kwa kutafsiri ya 17 mashindano ndogo za watoto wadogo Dallas Championship. Nyuma ya boli Ndaisaba Jackson akimtafuta kapteni, lakini kapteni anaonekana kufanya madhambi kwa Msafiri.
Kila sakani ngija mile lo belu jama kani lo belu manga.
Wapo haraka haraka, Esambo akijaribu kumtoa mtu mmoja, bado umiliki na kwao Regideso akitoa maelekezo mengi sana, lakini mambo yamekuwa mazuri kwa upande wao, na akimtafuta mtoka, lakini amekaa vyema kabisa Kevin Junior Jackson Ngoi
Mpira
amekaa vyema kabisa Kevin akimtafuta Jackson namba 7 mgongoni, imeshindikana, amepishana gari la mshahara.
ule saba.
Wanao wao Regideso, lakini mambo ni mazuri. Ngoi ameumiliki mpira, Ngoi bado anao mwenyewe na amefanya madhambi, mwamuzi ameona na kujisachi.
Kadi. Captain wela mboka. Kadi anajifanyisha.
Ni kapteni ndo aliyefanya madhambi, mwite Eba Somba.
Anapaswa pigwa kadi. Mimi wote hao. Aja. Shaka jiangusha.
Eba Somba ndo alifanya madhambi kwa Ngoi Gael na kuingia kwenye kitabu cha mwamuzi kupewa yellow card.
Unjua kwanza mnasema ule saba yupi?
Daktari anaingia uwanjani ili kuangalia hali ya mchezaji.
Ule mpira iko na bana kumigulu utazani iko na simama.
Ni off time kwenye uwanja wa Sefu Stadium, 2-0 kwa upande wa Buffalo, waking'aa vyema kabisa kwenye uwanja huu. Uwanja umewalipa. Sefu Stadium inacheka. Sefu Stadium ni vilio upande wa Regideso. Walinzi wa maji wameshindwa kulinda maji yao vyema na imedhurika pakubwa mno. Mimi ni Filson Munasi, Profesa Amosi, niite mwambo burudani, nikiwa vyema kwenye lugha ya Kiswahili na Omi Kikofia. Tukutane kipindi cha pili. Asante.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Welcome back Save Stadium, kipindi cha pili kumalizia kabisa. Hizi ni dakika za jioni, lakini scoreboard mpaka sasa ni 2-0 kwa kila kichapo hicho. Watu wanashinda hizo walinzi wa maji, na wameanza haraka haraka, walinzi wa maji kijani na nyeupe
Kitu ambayo inaponea wachezaji wa Burundi wakifanya kosa wanajua namna
wanaharakisha haraka haraka. Mmiliki ni wako Obedi, 10 mgongoni. Yes, amepiga vizuri kabisa kumtafuta namba 22 wake haraka haraka. Jua limezama hili, yuko pale ile kapteni Esambo katikati mwa uwanja, na akimtafuta vyema kabisa Yakobo. Amejitokeza vyema Yakobo akiinua macho yake na kupiga cross nzuri kabisa kumtafuta Esambo, lakini imeshindikana. Mmiliki na kwao Mtoka, naam, imekuwa ni ndogo sana kwa golikipa Ndikumana Richard. Ni muda wa kula faida sasa.
Magoli. Ile ya kwanza tulikuwa ya nani?
Ndikumana Richard katikati mwa uwanja wameutachi kidogo na Junior, lakini imekuwa ni wa kawaida sana kwa Thomas katikati mwa uwanja. Yes, ameenda vyema kabisa Junior akiwania mpira ule, ameenda vyema Obedi Ngoi ameupoteza kwa Thomas.
Wawaue hao.
Thomas amemtafuta Msafiri.
Ulo to ombelo ba ingeta
Msafiri namba 8 mgongoni akidrive vyema kabisa. Yes, imepigwa mwingi kabisa kumtafuta kwao, lakini amepiga sehemu ambayo hakuna mtu membamba, ukipewa usindikizaji na Mustafa Boko Haramu Yasin
Na bado
akiwaia chapu Ndikumana Rich.
na ni cross kwa dashi ine mpira ajabu.
Ndikumana Rich sasa nakula faida, ana muda wa haraka sana kwenye mechi hii, lakini wasijisahau tu mechi ya jana Alliance de Force dhidi ya AFD Maendeleo. Alliance alipata matokeo dakika za mwanzoni kabisa goli 2 mwenyewe, lakini wakalevel scoreboard ikawa ni 2-2 watu wa AFD, na mzani ukasoma 2-2. Hivyo wasijisahau sana watu wa Buffalo, wanaweza wakalia full time. Na wameanza haraka haraka, ni Kevin Ngoi wakiwania mpira huo, yeye na Ebasomba Ngoi.
Balo bibi bake.
Ngoi Gael amemtoa mtu wa kwanza, yes, ametika vyema sana, sa fantastic Ngoi. Ngoi akimtafuta Ismail, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Obed ameweka nje. Ngoi anawaleta sana, anawaita sana kuwatoa mwenyewe. Ismaili,
Sola tejo ejo.
Kevin ameanza kwa Ismaili, Kevin again,
Sola lera mange ko
Ngoi Gael, 10 ya dhahabu, namba nzuri kabisa, amerudisha nyuma kwa Jackson Ndaisaba, Ndaisaba Jackson Gael, Jackson Ndaisaba katikati mwa uwanja kumtafuta Junior, lakini amekaa vyema kabisa Thomas, lakini Gael bado anao mpira ule, amewekwa chini, lakini mwamuzi anasema kwamba tuendelee na boli, hamna kitu hapo, simama tucheze mpira. Diblo sasa amempeleka katikati mwa uwanja Esambo. Esambo bado anao drive vyema kumtafuta Msafiri, Msafiri ameonekana lakini ni offside. Offside. Akitoa maelekezo mengi sana kwamba mngenipa mpira mapema ingekuwa ni vyema kabisa. Kibao kimemuita mtu. Ni sabu ya kwanza kwenye uwanja wa Save Stadium. Kibao kimemuita mtu. Ni Thomas ametoa kibao. Thomas kwenda nje na nafasi yake kuchukua namba 15 mgongoni.
Aisha kuya. Gile igile.
Ameingia kuchukua nafasi ya Thomas. Wameanza watu wa Regideso, Mustafa Boko Haram katikati mwa uwanja, Jackson akimwangalia 10 wa dhahabu kabisa Ngoi. Ngoi, yes, amewini mpira ni yeye na GR. Ngoi again amemtoa mtu, hajakubali kutolewa bana. Na kutenga uweke hapo, nimeona vyema.
Kenjara abo
Wameanza
Wameanza watu wa Regideso, yuko haraka haraka, ingizo jipya hilo. Mpira wake umekataliwa na umekwenda nje, ni wa kurusha kuelekea Buffalo. Buffalo wanafuatwa sasa, wanasakwa kwa umakini mkubwa sana ili goli zitolewe. Ebasomba el kapteni akimtafuta namba 22 wake ambaye ni Diblo. Diblo mpira bado ni wa kwake, mpira majalo mazuri sasa kumtafuta Esambo. Esambo amewapiga korosi wote wawili kwa zao kwao na mpinzani.
Ismail amechukua vyema mpira fantastic na anautetea. Bado mpira ni wa kwake Ismail. Ameupeleka vyema mpira Junior. Junior nao sasa uwanja umeitika, amefuatwa na Yakobo lakini tayari ilikuwa ni offside. Ameona vyema kabisa line 2.
Maamuzi wa kule simuoni. Hapo palo biro Yakobo.
Aliyeingia bana ni Bita.
Kasongo alikataka kuanguka Kasongo. Kasongo
Obedi nyuma boli.
Kasongo ana mbwembwe kweli.
Amekaa vyema Esambo. Esambo again akitafutwa lakini amekaa vyema kabisa kapteni Jackson.
Cheza hivyo hivyo. Tunaweza tukapewa kama yake tukai.
Amini Frank.
Hivi kuna tunalo gongesha.
Hemimana Frank. Hamemimana Frank. Ndikumana Richi nyuma boli.
Masolo ya mbeto hii.
Ndio maana goli. Jamani mwana goli.
Ni maboma na solo ya mbeto.
Jamani mwana goli. Namuona goli tu, namuona goli.
Ya kupigana tuko na subiri mechi iishe.
Wameanza haraka haraka watu wa Buffalo katikati mwa uwanja.
Kasongo.
Ismaili
Simama.
amewekwa chini lakini hamna chochote kile. Simama tucheze boli bana, mpira huu lazima tugusane. Ametafutwa ni Junior GR, lakini kipenga kimesikika cha mwamuzi kusema kwamba ni faulo.
Simama.
Bope kamati ya bale balonde.
Weka chini.
Bamwando jempera maozi.
Na bala mboka, na bale ndani.
Nyuma ya boli ni namba 4, namba nzuri kabisa ambaye ni Kevin Uwimana. Kevin Uwimana amepeleka mpira kumtafuta Junior GR lakini imeshindikana. Amekaa vyema kabisa Diblo. Mwite Diblo one touch. Yes, Diblo again. Diblo one touch. Amempunguza mtu na amepumzika. Diblo amempelekea Bita. Bita lakini imeshindikana. Mustafa Boko Haramu amekaa vyema kabisa nyuma boli ni Esambo. Esambo amekaa vyema na kumtoa mtu mmoja. Jackson anapata mateso hapo katikati mwa uwanja. Akimtafuta Mtoka lakini mambo amekuwa ndivyo sivyo. Amekaa vyema Ndikumana Rich. Sasa mwite Ndikumana Richard. Wameanza haraka haraka na kapteni wake
Yale mwanzo ni ye
katikati mwa uwanja Mustafa Boko Haramu Yasin. Yes, namba 6 ya dhahabu kabisa ambaye ni Junior.
hata wauane mashabiki.
Junior Lord bado wanatutishana misuli pale na wanaume. Imekuwa ni faulo.
Hata shabiki wake mtoka aje.
Shabiki
Shabiki aje ibebe.
Frank
Pointi choo
Ile pale pale.
nyuma boli
Ungeniambia ni mwanakamati wa
Nyonkuru Frank
Ndio.
akiupeleka majalo mengi sana kumtafuta Gael.
Topike cheers.
Ngoi Gael. Wao wawili wamejichanganya lakini bado mpira ni wa kwao.
Konogo.
Amepokea vyema Ngoi Gael. Ngoi Gael kwenye mguu wake Ismail.
Mchezaji mweusi pia namba 7.
Ismail bado anawachezesha pale katikati kidumbwe ndumbwe.
Ai maoya.
Ameenda Ngoi Gael amemtoa mtu mmoja vyema fantastic. Sasa ni Ngoi Gael amewatoa watu. Ngoi Gael
Waja abwa ani.
umekuwa ni mwingi sana.
Ya kombe.
Hauna manufaa na akiganda kujiuliza
Na yo.
nini amekifanya, akiomba msamaha kwa mashabiki zake, kwani amefanya kitu ambacho kiko nje na mapenzi yao. Wako sasa haraka haraka, kuna fulani wamesukumana watu wa Buffalo
Ye. Yaani muna
wamemiliki na kwao, sasa wamepana mpira ho he. Ametafuta Junior GR namba 9 mgongoni, amemwachia Ngoi Gael. Captain ameingilia kati ya Basomba. Ameanza haraka haraka
Na waliongelea pale Warundi wote wanarudi maomboi.
Au kutia tena. Au kutia tena balesa na ngapi?
katikati mwa uwanja, ameblock vyema kabisa Lord Junior, lakini imekuwa ni faulo na ameita Lord Junior. GR ameingia kwenye kitabu cha mwamuzi na kula yellow card.
Amna huu namba 6 sasa njano.
Uliji na kofia huko.
Kubwa.
Haiko namba 6. Sasa ni namba 7.
Obedi nyuma ya boli
Nani woka wame?
ameanza.
Kwamba ngumi humu.
Obedi akiwa nyuma ya boli,
Mimi napenda Buffalo wakutane na Hodari.
Mfano kwa nguvu sana. Mfano kwa nguvu sana.
mwamuzi bado anaweka noti.
Iliweza niatire nione ile ya kule nione.
Naam, ni umeme mwekundu umetoka kwa mchezaji huyu mpya kabisa wa Buffalo. Ni kwamba alikuwa ameshaka kwenye kitabu cha mwamuzi mapema na kula yellow card.
Njano hapa.
Ile ni kadi ya pili.
Ameangalia vyema kabisa mwamuzi na kuona ni yellow card ya pili kwa mchezaji yule. Namba 6 mgongoni mwite Lord Junior, na kutolewa nje kwa red card. Amekula umeme mwekundu na kuambiwa na mwamuzi nenda nje bana, nishakunyoosha kwa umeme mwekundu.
Sana
Lord GR anaambiwa nenda nje kaka, umeme mwekundu umeshatoka. Amna VAR, maybe tungeangalia na kupata ukweli sahihi, lakini kimenomeno tutaenda na Kasaco Media. Pumzi ya moto kwa wachezaji wa Buffalo, wanahisi wanaweza kupanguliwa goli zao mbili hizi na mambo yakawa magumu kwa upande wao. Anajilaumu pakubwa mno Lodri Junior, kijana mdogo kutoka Burundi, yani unaweza kusema ni chipukizi huyo, ila ana kazi chafu katikati mwa uwanja. Mpaka sasa tunaye atakosa mechi moja ili kurudi uwanjani tena kumuona Lodri GR.
hapa wanataka chezea kucheza hapa ya
Namba 6 mgongoni. Wameanza chapchapu watu wa Regideso. Jacobo nyuma boli
huu mrefu iko na
amemtafuta mtoka Jacobo again katikati mwa uwanja ametafuta Msafiri na ameonekana Esambo. Esambo ametafuta kile ambapo goli kile imeshindikana, amekaa vyema kabisa golikipa Ndikumana Richard, na akiwatuliza watu wake kwamba niko vyema kwenye lango langu na kulinda milingoti mitatu kama nilivyopewa wadhifa. Ndikumana Rich anakula faida,
wanataka ingiza manguvu nao. Buffalo ichezeshe 7 na 10 waende mbele.
ameanza katikati mwa uwanja kumtafuta,
Waangaliane tu.
ameingilia kati Junior Gael, mpira kwake Gael, anaangalia jinsi gani ya kufanya Gael, bado vitu vingi kwenye mguu wake, amerudisha kwa Jackson,
Hapo. Atacheza moja Hapo iko inabidi na wanataka chezea kupoteza muda.
ameonekana sasa namba 7 Jackson.
Huyu utipe
Jackson ametoa watu. Ismail katikati mwa uwanja kumtafuta mchezaji mwingine lakini imeshindikana. Mambo yamekuwa ni vizuri kwa upande wao na kukaa vyema kabisa goalkeeper wa Regideso.
angekusa pale.
Bado umiliki ni kwao, wamecheza Mavi Gael Ngoi. Gael Ngoi amewatoa watu wawili na wamekubali kutolewa. Gael Ngoi again ametoa vipesi nzuri kumtafuta namba 13 wake lakini imeshindikana. Amekaa vyema kabisa namba 10, namba 5 wa Regideso. Katikati mwa uwanja Isambo Ismail amekaa vyema na kumklini Mustafa Bo kwa Ramu
Wanataka wacheze
Yakobo again, lakini ameupoka mpira ule Frank Jackson na amechezewa faulo.
kati.
Yellow card imekwenda kwa Yakobo. Hey!
Usaba ni
Tunaweza tukashuhudia red card ya pili kwenye uwanja huu.
unaona usaba. Usaba ni juu ile machi ya kwanza. Ni juu alikuwa anapenda.
Ele kapteni nyuma ya boli Frank 16 mgongoni.
Alikuwa na provoke sana. Alimwangusha karibu hata mara 4 biko na mwangusha.
Mwamuzi akiendelea kucontrol uwanja na ukae kwenye level anayoitaka yeye kama mwamuzi. Wameruhusiwa watu wa Buffalo. Frank amepesha majalo mazuri kumtafuta Jackson lakini imeshindikana.
Sasa biko fa chini juu waongeze kingine cha tatu.
Mtoka ameingilia kati na kutoa mpira wa kurusha kuelekea Regideso.
Hapo wacheze tu nyuma.
Wakwenda kurusha sasa. Hey, ni bwana harusi
Hapo wacheze tu nyuma kisha batie zile ile saba na ile inaweza tumika.
Frank captain bado akitengeneza nafasi yake.
Na ule mwingine mweko nazogea.
Namba 10 napiga sana kosa.
Frank
Namba 10. Na
captain amepeka majalo mazuri kabisa ambayo inawezekana golikipa we Frank alipeleka majalo ambayo inaonekana kama yana madhara vile kwenye lango la Regideso, lakini ndo madhara yameonekana kwenye uwanja wa Save Stadium. Mashabiki wamenyanyuka pakubwa mno, mashabiki wamenyanyuka pakubwa mno. Ni Buffalo, ni Buffalo kung'aa kwenye uwanja wa Save Stadium, akionekani kitu. Ni raha kubwa, ni furaha kubwa. Naam, wameitika, walete. Wameitwa kati kwa mara nyingine tena watu wa Regideso, akijilaumu mno sana Francois Martine, golikipa amepana mpira wa faida na wakucheza Buffalo, wakaamua walete kati, walete tuanze nyingine, Walete wewe. Wanakuambia ni kufajia fajia.
Pala kuna kipa.
Mambo magumu kwa upande wa Regideso. Hata kama wamekuwa red card watu wa Buffalo, lakini bado wako wima sana. Mambo ni mazuri kabisa. Mambo yameamka. Wamefanya sabu watu wa Regideso. Namba 14 ametambulishwa mchezoni
Huyu angalia pipo kule, kuna mambia.
ambaye ni Msema Selemani, akawasemeseme wenzie huko. Ele kapteni kitambaa
Huyu na ule.
kinaachiwa
Ule na
Esambo.
huyu saba.
Buffalo ra yete yete, ni mafuriko makubwa sana kwa upande wa Regideso. Wamefurikwa na magoli mengi sana. 3-0 save Stadium. Uwanja umeitika, mashabiki wamekubali, mpango umepongezwa pakubwa mno. Kitambaa kimemuita Eba Somba akitambulisha mchezaji mpya kabisa mwingine kwenye mechi hii ya leo, Msema Selemani 14, ili kuweka ulinzi vyema kabisa. Wako line moja watu wa Regideso, sijui wanafanya kikao au vipi.
Sasa sijui kama mtanaambia leta tatu.
Wameanza
Kisha zile ngumi zilizopigwa kule watapunguza mbili, mnabakia moja.
Msema Selemani, Esambo, El Captain assistance amepoteza mpira,
Unaona mpira iko nacheza
bado kutoka kwa gola, bado mpira ni kwao Jackson,
ule, unaona ile njia zote iko naenda, iko napanda.
kapteni Mustafa Boko Haram amerudisha nyuma kwa Ndikuma na Rechi. Ndikuma anakula faida sasa we. Mustafa Boko Haram umiliki ni kwao, ameingilia vyema kabisa namba 7, lakini imeshindikana, amecheza madhambi, amechezea Mustafa.
Oi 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 oi. Oya. Regideso inaanza kosa.
Ni wa kutenga kuelekea kwa walinzi wa maji. Wameanza haraka haraka sasa watu wa Buffalo. Hey. Wako pungufu kwa mchezaji mmoja, lakini wakafiwa ndo wameongezeka. Imepigwa kofi nzuri kumtafuta goalkeeper. Sorry, sio goalkeeper Gaele. Na amempiga mtu na imekuwa ni foul, imeonekana ile.
Kaa chini ulikuwa hapa.
Ni tackling mbaya kabisa.
Kaa chini dogo.
Inakwenda upande wa linzi wa maji Regideso.
Chini.
Yuko chini Gael.
Inaposha kwa kufra.
Yuko chini Gael. Ni free kick kuelekea upande wa
Ile angitia mgulu. Ilikuwa na
Regideso. Bado mawasiliano yanafanyika. Teknolojia inaonekana kwenye uwanja huu. Marefari wana mawasiliano bana. Wanawasiliana kujua nini kinaendelea, nini kifanyike na uamuzi gani utoke kwa aliyefanya madhambi ambaye ni golikipa Francois Martin, moja mgongoni, akijishika kiunoni haelewi nini kinaendelea, akiangaliwa kwa umakini mkubwa sana mchezaji Gael namba 10 mgongoni. Mashabiki wa Buffalo hawajaridhika na magoli mpaka sasa, wakisimama pakubwa mno na kuambia wachezaji wao wacheze kwa kishindo kikubwa sana ili wapate goli lingine, maybe hata manne basi, 4 au 5. Hey, mafuriko makubwa kwa walinzi wa maji leo, sijui inaendeleaje.
Na wanafunga maji. Wanafunga maji.
Wakikasirika walinzi wa maji watafunga maji, hawatopata maji watu wa Burundi yani. Lakini kuna mchezaji amesimamishwa mpaka sasa.
Kesho
Inawezekana ni sababu ya kwanza kwa upande wa Buffalo.
yaani kesho ni lazima mnywe maji. Sawa, kaa chini.
Aliyekula red kadi kwa upande wa Buffalo ni Rodri Junior namba 6 mgongoni. Lakini mfungaji wa bao la kwanza ni Clovis Junior.
Wanafunga maji. Wanakasirika hivi. Ngo wanaanza mnyangula. Na kipa ulitubilo.
Bado kuna zongwa zongwa za watu pale
Ameumia. Hawatatoka si ule saba na ile siku lumiaga deme.
ya kumtoa mchezaji nje ambaye ni Ngoi Gael.
Alliance ile makala mwanangu. Kuna wana jamaa hapo hivi hapo mechi ya kwanza ita kupilo cha mpira. Alliance ile makala.
Yawezekana ameumia pakubwa sana Rodri Gael
Sana wewe utaona ataingia.
ambaye ni Ngoi.
Oya rudi
Bado mawasiliano yanafanyika uwanjani hapa kujua nini kinaendelea au
Wewe.
kuboresha soka la nyumbani.
Na wewe
Kasaco Media iliona ileta mawasiliano ili mambo yakae sawa kabisa. Bado anawasiliana vikali mno, unaweza kufikiri ni VAR lakini sio VAR. Anawasiliana wenzie tu ili kupata uhalisia wa faulu ile, nini kifanyike, na maagizo yanatoka, atachukua uamuzi yeye kama yeye. Naam, sabu imefanyika nyingine,
mushikara mamboka.
sabu imefanyika nyingine, 24 amini 22 kwenda nje. Diblo kibao kimemwita,
Chabi yayo kumanye boza ba Tanzania obe.
ubao umemwita Diblo, mwite Diblo one touch.
Alo bibiri. Biko byabu chobo kama chopesa so ole kama mwana to shibu.
Diblo wa ubao umemwita David kutambulishwa mchezoni.
Kike wabo. Bene za mwechi.
David ametambulishwa mchezoni hivi sasa.
Au tangalo pangulo wa o.
Pia golikipa ubao umemwita, lakini kuna kadi inafuata golikipa kwamba amecheza madhambi,
Unaona kule hatuoni.
amemchezea Gaele,
Chini dogo.
ameingia golikipa mwingine msaidizi ambaye ni Ramadhani Heri. Golikipa wa pili kuona kama golikipa wa kwanza ameshindwa na kazi aliyoagizwa mle uwanjani, ameona maruerue mengi sana, ikabidi nafasi yake ichukuliwe. Ameonekana vyema ele kapteni Esa ameutoa vyema kabisa, ni mpira biliani, pesi zinaonekana wazi wazi kwenye uwanja wa Save Stadium. Ni offside ameifanya, offside ameifanya Jackson
Mpira unatufurahisha sana.
katikati mwa uwanja na watesa vyema kabisa. Isambo el captain, assistant captain amefanya block nzuri kabisa na Ismail again, mwite Kasongo yeye mobali nanga. Naam, 13 amepokea vyema kabisa, mguu umetulia, mpira umekaa vyema. 17 Anaodi anamtesi Ramadhani Heri, lakini huyo sio yule wa kwanza bana, wapime wengine sio mimi. Yakobo kwenye njia za kupita mpira na njia zake, assistant captain Isambo akimtafuta Mbappe, lakini imekuwa ni ndogo sana kwa goalkeeper. Tukuma Richard ameanza na beki ambaye ameingia Benjamin. Benjamin amemwona mtu Ismaili katikati mwa uwanja. Yes, ameonekana vyema Jackson. Mambo yanachezwa kwenye uwanja huu. Hatuna haja ya magoli sasa, ni marashi yaonekane kwenye uwanja wa Save Stadium. Magoli yameshakuwa mengi sana. Vyote utavishuhudia hapa, burudani zote ziko hapa hapa, si magoli. Naam, hata golikipa anaziweza bana. Mustafa amepokea vyema. Wana anapongeza kazi ya golikipa Ndikumana Richard anayoifanya. Umepokea vyema sasa na kitafuta Jackson. Oh my God. Ni faulu amefanya assistant captain Esambo. Uwanja unapongeza mpango wa watu wa Buffalo. Wameanza haraka haraka watu wa Buffalo. Adivos ametafuta captain. Captain amepewa again Frank. Amepiga vipesi lakini imeshindikana, ameclean vyema kabisa Obedi. Mtoka amekaa eneo lake la kucheza. Captain Frank yuko chini. Akiangalizia kwa uangalizi mkubwa sana hali yake itaendeleaje. Endapo atashindwa kufanya kinachohitajika basi itabidi aende nje na wengine wachukue nafasi yake. Kapteni wa timu ya Buffalo yuko chini, Frank. Mwite Niokuru Frank. Huyo ndo nahodha wa timu ya Buffalo. Timu mpya hapa nyumbani Nyarugusu Buffalo, lakini imekuja kivingine kabisa. Sio rahisi upate pointi kwa bingwa mtetezi Alliance, sio rahisi upate pointi Kwa Regideso, watu ambao ni wazoefu wakubwa sana wa ligi hapa nyumbani, ukiwa timu mpya tu, lakini amefanya hivyo mtu mzuri kabisa. Aiza timu mpya imeingia hapa mwanzo Buffalo. Imeonekana kuwa ni ugumu kwa kapteni Niokuru Frank, anapelekwa nje ili kuangaliwa uangalizi wake mwingine wa kupona, aidha kwenda nje kabisa kuingia ingizo jingine jipya.
Na mimi nakataa nyenyewe pale ndio la.
Fair challenge inaitwa ili wafanye watu wa Regideso wamepewa mpira ili mambo yaanze kwa upande wao. Katikati mwa uwanja Bita. Yesu amekaa vyema 24 wake ambaye ni Shabu Felix. Bita again. Ametoa nje. Dakika zimeongezwa ni 5 ikimaanisha kwamba imesalia. Mtu anatoka. Katikati mwa uwanja inachezwa vyema kabisa ni Bita. Yes, amekaa vyema. Mustafa Aramu Boko Bwite hivyo Yasini akigadi eneo lake vyema kabisa. Mwili jumba. Ukimwona tu sema kazi tunayo leo. Mustafa Yasini mwite Boko Haramu. Ubao upo juu. Ubao upo juu kumuita mtu. Yes, ni Boko Haramu Mustafa au nani yule? Ubao umemwita Boko Haramu Mustafa kwenda nje, nafasi yake kuchukuliwa na kijana mdogo kabisa namba 2 mgongoni ambaye ni Sinzukayo Egire. Boko Haramu Mustafa, yellow card inamfuata nyuma, kiashiria kwamba amepoteza time bana. Mustafa amepoteza time. Sasa dakika zimeongezwa ni 5 tu ili kufidia zilizopotea, na baada ya dakika 5 itakuwa imetamatika kwenye uwanja wa Save Stadium.
Tano mtazigomboa.
Assistant captain amejaa sana pumzi ya moto kuitetelea dakika zake 5. Dakika 5 ni nyingi sana. Nchi ya DRC ina rekodi kubwa kwa dakika hizo 5, na zilikuwa 5, zilikuwa dakika 3. Wameanza haraka haraka watu wa Buffalo. Ni Frank. Frank kwa ingizo jipya lakini imeshindikana, amekwenda nje. Wameanza watu wa Regideso lakini wakurusha kuelekea Regideso. Ismail amejitokeza, amepewa mpira ule vyema kabisa Kasongo yeye. Mumbali nanga. Ismail amepewa tobo nzuri ya kulazimisha. Muite assistant captain Esambo amempa tobo ya kulazimisha. Sio hombi, lazima uikubali tu.
Uikubali na uikubali, ushakula goli tatu. Weka kaweke.
Namba 4 nyuma boli lakini mpira umekwenda nje. Assistant captain Esambo piga korosi, piga tobo lakini uko nyuma kwa bao 3 Sheikh.
Kuna vilabu vingi.
Wameanza chapachapu sasa.
Ndio kazi yao.
Upo mbele sasa kutoka Jackson wakipishana gari la mshahara. Umekwenda nje haraka haraka watu wa Regideso wakitafuta bao la kufuta machozi kwa dakika za jioni. Ni Bita ameanza sasa, umiliki na kwao bado. Yes, amepokea vyema kabisa, ni mtu wa Buffalo. Hamna kitu, tuendelee na mchezo. Assistant captain lakini ametoka vyema kabisa kwa Jackson katikati mwa uwanja akitafuta Ismail. Ismaili amepatia Jackson, imepigwa ndefu kumtafuta Alisabu katikati mwa uwanja akitafuta captain. Yes, imekuwa vyema kabisa na mabili igizo jipya hili. Sizikayo, lakini ametoa pesi ambayo haina macho, pesi kipofu, pesi haijakaa sawa katika eneo lake. Wewe. Faida ni ya watu wa Buffalo, wana goli 3 mpaka sasa. Sizikayo nyuma boli lakini ameupoka mtoka. Yes, inafika vyema kabisa kwa Kylian Mbappe kutoka. Hello Tanzania, hello mkoa wa Kigoma. Imetamatika kwenye Save Stadium hii leo, imefanyiwa vyema kabisa kikatili mno. Walinzi wa maji wamehukumiwa.
Na wamepelekwa kwenye hukumu kama Yesu alivyohukumiwa msalabani. Nao leo wamehukumiwa na timu mpya hapa nyumbani, Buffalo. Ni 3-0, 3-0, waking'aa pakubwa mno watu wa Buffalo. Mashabiki wamepongeza mpango wa Buffalo. Amekuwa ni vyema kabisa, amekuwa wa kwanza kwenye kundi lao na kuongoza kundi kwa pointi 4 pekee, wakiwa ni wa kwanza kwenye kundi lake. Ndani mna bingwa mtetezi, lakini hawajali hilo. Mimi ni Filsoni Monasi, Profesa Amosi, niite mwamba burudani.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.